This is BMTV online channel.
Jina langu naitwa Joha Yusuf Alawi. Sasa mimi nilinunua nyumba yangu peke yangu, kanunua nyumba hiyo, alafu nikaenda nikahamia na mume wangu na wanangu, tukakaa kwenye nyumba hiyo. Baada ya miaka miwili ndo akatokea huyo mdogo wangu aitwa Saidi Yusuf, baba mmoja. Akanambia, akaja siku ya kwanza akaondoka, hakuniambia kitu. Siku ya pili akaondoka, siku ya kumi ana lake mwenyewe. Sasa akaja akanambia, dada, ninakuja, nataka na mama kanambia nioe, na mimi sina pa kuweka mke, kwa hiyo nakuomba unipe japo chumba kimoja hapa nikaoe nje na mke. Nikamwambia mimi ndugu wangu siwezi nikakupa humu nyumba hii, nyumba mimi ni kiasi changu na wanangu, kwa sababu wewe ndugu yangu utakwenda oa, mimi nina watoto na wewe utakwenda oa, utakuja zaa watoto, itakuja kwa ugomvi. Sasa weye katafute pahali utafute chumba. Ah, mimi sina pahali wala sina pesa kukodia chumba. Kwani wewe nasikia wafanya kazi hoteli, pesa huna? Ah, mimi pesa sina, mimi sina pakulala, mimi mpatapo tena huko hotelini nalala. Kwa hivyo dada yangu nakuomba. Nikakatalia siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Akaja na swala hilo hilo, nakuomba tu dada yangu unigaie chumba kimoja tu nikae mpaka halafu nitaji, lakini ukisha utafute chumba. Haya basi, nikamwambia haya, kakubali, tafanyaje na yule mdogo wangu. Kenda akatafuta mke pale, akaja naye. Kumbe yule mke kufika pale akamwambia, hii nyumba ya kwangu nimeinunua mimi kwa pesa zangu, nimemweka huyu dada yangu mpaka nikishaoa ndiye nikae, yeye ndiye nikae naye huyu. Watoto waliozaa akamwambia hii nyumba ni ya kwangu. Sasa tukakaa hivyo hivyo, hata haijapata muda akanibadilikia sasa. Ikawa sasa pita ananitukana, ananiadhibu, ananitesa na wanangu, anawapiga watoto mpaka akawatia maradhi, ikawa nitafaruku moja kwa moja. Nikitaka kwenda polisi na wale jamaa akaniambia, ah, wewe usiende popote, kaa tu stahamili hivyo hivyo. Mbona huyu ndogo wangu nyumba yangu mwenyewe anitesa? Ah, wewe kaa tu hivyo hivyo. Sasa tena nikaamua kuondoka mimi kwanza. Nikaondoka nikaenda zangu nyumbani. Alafu nikarudi, nilipoona tena balaa na kubwa, nikamwambia sasa nataka nyumba yangu. Sasa mgogoro ukaanza hapo sasa. Nataka nyumba yangu mwenyewe, nataka utoke humu, uhame humu, nataka nyumba yangu. Sasa yule bwana kagoma. Mimi humu nyumbani yangu, msihame, nyumbani yangu, ikawa kizogo. Humu nataka nyumba yangu utoke. Ikawa mgogoro hivyo hivyo, mgogoro hivyo hivyo, tena tena ndio nikabidi tena nikakimbilia mahakamani tena. Ndio nikaenda kwa mkuu wa mkoa, kenda nikazileta hizi habari, kaenda mchakato mchakato mpaka tena tukafikia hapo. Uamuzi tena ukaamuliwa, nikapata nimepewa nyumba yangu. Nashukuru alhamdulillahi rabbil alamina, na nashukuru huyo mwanangu Makonda, Mwenyezi Mungu ajalie ampe maisha mema na dumu kwenye kazi yake na afanyie wepesi pamoja na wote wa raia wote.
Naitwa Saida Salum Muhammad, ni mtoto ambaye nimezaliwa na Bijoha Yusuf Alawi. Kuna mgogoro ambao unatokana na mamangu mzazi ambaye ni Bijoha Yusuf Alawi na mdogo wake Said Yusuf Alawi ambaye ni mdogo wake wa baba mmoja. Mgogoro umeanza kwamba mama alinunua nyumba yake ambayo iko Tandika Mabatini. Kwa hiyo kanunua nyumba, kwa hiyo baada ya muda akaja mdogo wake kumtaka kwamba ampe sehemu ya makazi, baadaye yeye atatafuta sehemu yake. Kwa hiyo akaingia ndani ya nyumba mule akamkaribisha kwa vile ni mdogo wake, na kama mnavyojua kwamba damu nzito kuliko maji, na yeye mwenyewe hakuwa na wasiwasi wowote kwamba huyu ni mdogo wangu. Kwa hiyo akamkaribisha ndani ya nyumba kwa nia njema tu na kwa upendo wa dhati. Kwa hiyo akaingia ndani ya nyumba, lakini baada ya kuingia ndani ya nyumba kukawa na mabadiliko. Yeye mwenyewe sasa akaanza kuona mabadiliko kwamba yule mdogo wake sasa akaanza kumbadilikia, akawa anaanza kumfanyia visa mbalimbali, haina haja kuzungumza kwamba ni visa gani, lakini yeye mwenyewe atakuwa anajua. Kwa hiyo akamfanyia visa vingi tu. Kwa hiyo baada ya hapo sasa mama ndo akaanza sasa kudai nyumba yake. Kwa hiyo kutokana na visa ambavyo alivyokuwa anavifanya, akamwambia kwamba sasa nataka nyumba yangu.
Kwa hiyo yeye akamwambia kwamba nyumba sio ya kwako, na hii nyumba wala huwezi kuipata, hata ukenda popote nyumba hii huwezi kuipata. Lakini akisema hivyo akijiamini kwamba ana hati tayari ameshaitengeneza, ameshatengeneza hati ya kuweka ushirika au ya kuweka jina lake katika ile hati ya manunuzi. Kwa hiyo baadaye yule mzee akaitumia hati hiyo kwenda kutengeneza leseni ya makazi. Kwa hiyo baada ya kutengeneza leseni ile ya makazi, kwa hiyo akawa anayo. Kwa hiyo na ile ndio ambayo ilimfanya yeye awe na kujiamini kwamba ile nyumba ni ya kwake. Kwa hiyo tukafuatilia, tukafuatilia, tukaenda mahakamani kufungua kesi. Kwa hiyo tukatafuta wakili, tukamweka pale, tukamlipa, lakini kutokana na kwamba wakili hakuweza kutimiza wajibu wake na wala alikuwa hajui kama yeye anachokifanya, manake ni wakili kasoma sheria anajua, lakini kumbe kuna mawakili ambao wako kwa ajili ya utapeli. Kwa hiyo akachukua hela zile, tukafungua kesi, lakini mwisho wa siku yule wakili akawa hahudhurii katika ile kesi, kwa sababu sisi tuko mbali, tuko Pemba na mgogoro uko hapa na nyumba iko hapa. Kwa hiyo yule wakili akawa hatupi zile taarifa. Kwa hiyo mwisho wa siku tunakuja kusikiliza kesi, tunaambiwa kwamba kesi imefutwa. Kwa nini? Kwa sababu mlikuwa hamhudhurii kwenye vikao. Kwa hiyo tukaona kwamba sehemu mwafaka sasa ya kuweza kwenda kulalamika au ya kuweza kwenda kupeleka malalamiko yetu ni kwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tukaenda kwa mkuu wa mkoa, tukafika pale, tukaeleza, tukatoa malalamiko yetu, tukaonesha vielelezo vyetu. Lakini kwa vile mkuu wa mkoa ama ofisi ya mkuu wa mkoa ni sehemu ambayo wanafanya kazi masaa 24, lakini wanafanya kazi kwamba hawamtizami mtu usoni wala hawamtizami mtu labda pengine sura yake, umaarufu wake au cheo chake. Kwa hiyo ni ofisi ambayo kwa kweli inatenda haki kwa watu wote, uwe mnyonge, uwe tajiri, uwe masikini, uwe mnene, ukifika pale ukieleza shida yako, kwa hiyo shida yako inatizamwa, kwa hiyo baadaye inafanywa kazi. Kwa hiyo tukafika pale tukaeleza, kwa hiyo shida pale ikatizamwa, ikachunguzwa, zikaangaliwa zile nyaraka mbalimbali ambazo zile hati ambazo kazitengeneza. Lakini pia kulikuwa kuna karatasi ambayo inatoka manispaa ambayo iliwekwa kwamba kuwe na makubaliano kwamba manake kama kufanya solution kwamba kuwe na makubaliano kwamba huyu bibi apate 25% na yule mzee apate 75%. Na ukiangalia kwamba hii nyumba mmiliki halali ni Bijoha Yusuf Alawi, na vielelezo vyote na dokumenti zote zinaonesha kwamba nyumba ni ya Bijoha Yusuf Alawi. Kwa hiyo tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa kuweza kutusaidia, lakini ingawa bado solution haijapatikana kwa sababu kesi bado hatujajua ile hatima ya hili jambo, kwa sababu ndiyo kwamba masuala yetu yamefuatiliwa, lakini sasa mwanasheria akatuambia kwamba tusubiri kwanza tuangalie namna ya kuweza kufanya uchunguzi ili kuweza kupata leseni na bibi aweze kupatiwa nyumba yake. Kwa hiyo ni kwamba swala sio kwamba bado limefika mwisho, bado manake ni kama kwamba bado kuna kitu kinaendelea, manake mpaka pale ambapo tutapatiwa leseni ambayo itaonesha kwamba hii nyumba ni ya Bijoha Yusufu Alawi. Manake mpaka sasa hivi hakuna kitu chochote ambacho kinatuonesha hivyo, ingawa kuna jitihada ambazo zilichukuliwa kwa mkuu wa mkoa, tunamshukuru. Lakini kwanza nimshukuru Rais kwanza John Pombe Magufuli kwa kuweza kuchagua kiongozi imara, kiongozi ambaye anapenda watu wake, kutuwekea Mheshimiwa Paul Makonda mkuu wa mkoa ambaye anatekeleza wajibu wake vizuri. Lakini pia nipende kumshukuru sana katibu wa Mheshimiwa Makonda, Mheshimiwa Mwinyi. Lakini pia namshukuru mwanasheria ambaye tumekwenda katika zoezi hili mpaka tumefikia hatua hii.
This is BMTV online channel.